Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Na toto kanikosha, fundi aki ya Mungu anajua hadi anachosha, toto zinapiga bila.
Katika maisha unaambiwa zingatia sana neno la mtu aliyetumia kilevi. Sitaki kumuita mlevi, nope, ila mtu aliyetumia kilevi. Inaweza ikawa amelewa kiasi au amelewa sana, zingatia sana neno lake. As well as zingatia sana sana neno la mtu ambaye ana hasira. Huenda huyu mtu ambaye anaweza akazungumza ukweli sana sana sana, maana hasira hufufua zile hisia za ndani ambazo mtu anaweza kama amezificha kwako, na endapo atakwambia basi huenda ukafahamu kitu. So zingatia sana hawa watu wawili. Sio sehemu ya story yangu, lakini story ni kuhusiana na trending story ambayo inaendelea pia kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na trending issue, ikiwa ni siku moja tu mara baada ya kutangazwa nominations za tuzo kubwa kabisa Afrika, and of course hizi hapa ni tuzo zile za Afrima kwa mwaka 2020. So nominations zimeshatoka na nominees tumeshawafahamu pia kupitia categories mbalimbali ambayo ukweli kabisa naweza kusema kwamba kinaenda kunuka kutokana na competition ambayo ipo kwa upande wetu wa Afrika Mashariki na Afrika pia kwa ujumla. Tunafahamu kwamba moja kati ya mabara ambayo mziki wake unakuwa kwa kasi zaidi ni bara la Afrika, na upinzani mkubwa sana katika nchi za Afrika Mashariki, Magharibi na kila sehemu pia. So Afrika nzima kumekuwa na upinzani mkubwa sana, wasanii wetu wamekuwa wakichuana kila siku, mziki mzuri unatolewa, so imekuwa ni issue kubwa ile kinoma noma. Kwenye Mwendokasi Updates uangalie upande wetu wa Afrika ya Mashariki ambapo trending issue ni kumuhusu msanii kutokea 254 Kenya, majirani zetu kabisa, ambaye ni mwanamuziki wa kiume huyo, anafanya vizuri sana, bwana Otile Brown ambaye ni Mnyamwezi fulani hivi, anafanya muziki wake mzuri na amekuwa akitoa ngoma kali pia, kundi kubwa la wadada wakielewa muziki wake pia, hata pia sometimes washikaji pia wanakuwa wana mahaba na ule muziki wake kutokana na the way ambavyo anaimba Kiswahili kizuri ambacho anakitumia kwenye ngoma zake kinafanya kuwa na fans wengi sana upande wetu wa Tanzania. Unafahamu game ya Tanzania kuipenya ilivyo ngumu sasa hivi, lakini Otile ni moja kati ya wasanii wachache kutoka nchini Kenya ambao wamefanikiwa pia kupenya Tanzania, na hope ni si Tanzania tu, ni nje ya mipaka ya Tanzania pia. So naweza kuzungumzia East Africa, wanamfahamu pia vizuri kwa muziki wake ambao umekuwa na ladha fulani nzuri ambayo haichoshi na uwezo wake wa kuweza kuchange, kuswitch. So imekuwa ni kitu ambacho kimemtengenezea namba kubwa sana ya mashabiki. Otile Brown, kwa taarifa tu ni kwamba ni moja kati ya wale nominees wanaoshiriki katika kuwania tuzo za Afrima kwa mwaka 2020. Na category aliyopo Otile Brown ni category ambayo kiukweli kabisa imekuwa ni category nzito sana kwa upande wetu wa Afrika Mashariki, and of course ni category ambayo ni ya Best Male East Africa. Umeona kile kipengele cha msanii bora kutoka ukanda wetu wa Afrika ya Mashariki. Huko tutafika, lakini issue kubwa ni kuhusiana na posti ambayo ameendelea kuzitoa Otile kuhusiana na swala hili na kuonesha utata kwamba huenda Otile Brown basi akawa na matatizo aidha na waandaaji wa tuzo za Afrima ama tuzo zote zinazohusiana na muziki Afrika kwa ujumla. Umeona? Na kupitia Insta story yake basi Otile Brown amezua mijadala katika mitandao ya kijamii baada ya kuweza kupost katika Insta story yake kitu ambacho watu wameendelea kutafsiri kwamba man, what's going on kuhusiana na swala hili la tuzo na bwana Otile Brown. Kupitia Insta story yake Otile, tofauti na wengi walivyodhania ama kufikiria ama kuzoea, kutokana na kwamba tukishaona msanii anakuwa nominated kwenye tuzo yoyote ile basi duniani, huenda katika kurasa zake za mitandao ya kijamii ama vyombo vya habari kuwasisitiza watu waweze kumpigia kura ili kuweza kuleta ushindi. And of course kama hili ni swala zima la utaifa, tulitegemea wengi labda kuona Otile Brown akienda kuwaomba Wakenya wenzie basi waweze kumsupport ili tuzo iweze kwenda nchini kwa Kenya, lakini imekuwa tofauti kidogo kwa Otile Brown ambaye yeye amekuwa ameenda kinyume, amekuwa against na waandaaji, lakini pia na kila kitu kuhusiana na tuzo ama mtazamo wake umekuwa tofauti kabisa kuhusiana na tuzo zinazohusiana na muziki kwa bara la Africa. By the way, kupitia Insta story yake Otile ameweza alipost ujumbe ambao umezua utata kidogo, ambao alikuwa ni ujumbe ambao ni message anapeleka kwa mashabiki zake, and of course kama ameandika kwamba my fans don't even bother to vote, they already know the winner. Yaani kwa tafsiri ndogo ya haraka ni kwamba mashabiki zangu msihangaike hata kupiga kura, kwani tayari wanamjua mshindi. Huu ni ujumbe wa Otile Brown kupitia Insta story yake akizungumzia swala zima la tuzo, na nadhani si tuzo nyingine ambayo ameizungumzia, ni tuzo ya Afrima Award kwa mwaka 2020. Watu wakajiuliza ni kipi ambacho kinaendelea, lakini haikuishia hapo. Utafahamu tu kwamba Otile Brown pia akaweza kupost kitu kingine, umeona eh? Baada ya hiyo akaweza kupost nyingine ambayo ilikuwa inasema kwamba Afrima bado wanani nominate, umeona eh? Always count me out ya all. Nominate hao wasanii wanaojiita wanyama, it's not my style. Umeona eh? Kwa tafsiri akisema kwamba Afrima bado wanaendelea kumweka katika categories ama katika ushindani wa tuzo zao, lakini kila siku amekuwa hahitaji na akidai kwamba hahitaji kabisa kuwepo na waendelee kuwaweka hawa wasanii ambao wanajiita wanyama, kwa sababu yeye sio aina yake ya ufanyaji ama sio staili yake kwa ujumla. Tukirudi katika tuzo ama category ambayo amewekwa, utajiuliza ni nini ambacho kinaendelea, na hili ni swali ambalo nafikiri watu wame connect dot kutokana na kategori yake ambayo amewekwa Otile Brown kuwa na wasanii ambao wana utata kidogo, na watu wakasema kwamba labda huenda hili likawa ni dongo kwa wasanii baadhi ambao utawafahamu muda si mrefu. Kuna kategori ambayo amekaa ama amewekwa Otile Brown as nominee katika tuzo za Afrima Awards kwa mwaka 2020 ni Best Male East Africa, ambapo akichuana na wasanii kama vile Diamond Platnumz kutoka Tanzania, Alikiba, Harmonize, Khaligraph Jones, Rayvanny, Eddy Kenzo, Mbosso, The Ben na Gildo Kassa kutoka Ethiopia. Unaweza kaangalia jinsi gani ambavyo ni category ngumu sana na huenda ikawa moja kati ya category ambazo zitakuwa na msisimko wa aina yake kuelekea katika ugawaji wa tuzo za Afrima kwa mwaka 2020. Turudi kwenye point ya msingi. Wakati ameweka hii kwenye Insta story yake kuhusiana na yeye kuweka hivyo na kuweka hiyo swala la wasanii wanaojiita wanyama, watu waka connect dots kuhusiana na aina ya nicknames ambazo wamekuwa wakitumia wasanii kutoka ukanda huu wa Afrika Mashariki, hususan Tanzania, ambao wengi pia wameonekana kwenye category. Kwa mfano, Diamond Platnumz ambaye amekuwa akitumia nickname ya Simba, Harmonize ambaye akijiita Tembo na Rayvanny Vanny Boy ambaye akijiita Chui. Hawa ni baadhi ya wasanii kutoka Tanzania ambao wamekuwa wakitumia majina ya wanyama na pia wapo katika category ambayo wako pamoja na Otile Brown. So watu wakahisi kwamba huenda hili nikawa ni dongo kutoka kwa Otile kupeleka kwa wasanii hawa baadhi wa Tanzania ambao wamekuwa katika hii category, japokuwa watu wengine wamehisi kwamba ni jealous tu za kawaida ambazo zipo za kimuziki, umeona, na watu kuhisi kwamba huenda labda anatumia uchochoro huu kuweza kukacha kutokana na kwamba category ni ngumu sana, japokuwa sitaki kuamini katika hilo kwa sababu ninaamini katika uwezo wa Otile na of course nimesikiliza kazi zake, nimekuwa shabiki yake sio leo wala jana, na kazi zake sio nazielewa na nimezisikiliza kwa muda mrefu pia. Lakini kitu kingine cha kusisimua na ambacho kimenifanya pia niseme yes, nitakileta pia kuna mwendo kasi updates kuhusiana na hili ni kuhusiana na swala zima la Otile mwenyewe ambaye ameweza kulitoa exclusively, na naweza kuliita hivyo kwa sababu yeye ameweza kutumia ukurasa wake wa Instagram one more time na kuweza kuposti pia kwenye Insta story ile ile akielezea kuhusiana na mkasa ambao sitaki kusema kama 100% nina uhakika nao, lakini kwa sababu kausema yeye na kwamba yeye ndo mhusika, acha tuichukulie hivyo hivyo. Otile ametoa kile kitu ambacho huenda wengi labda waishie kukutana nacho lakini hawakuwahi kusema, na hii ni kuhusiana na haya haya mambo ya uandaji wa tuzo. And of course ameweza kuandika kwamba a while back I was called by some award show and guaranteed a win if I paid for my flight expenses to attend the award ceremony. That is when me and my team cancelled story the awards. Some artists do that, but I can never do such a thing. I am true to myself. But I thought it's only fair if my fans get to know that. Umeona, akimaanisha kwamba kipindi fulani cha nyuma aliwahi kuitwa na waandaaji wa tuzo, umeona, na wakampa ule uhakika kwamba kama ataweza kujilipia gharama za usafiri pamoja na malazi, basi kuhudhuria katika sherehe hizo za ugawaji wa tuzo, hapo akahakikishiwa ushindi, umeona, na akasema kwamba hichi ndio kipindi ambacho mimi na timu yangu tuliamua kusitisha habari zote kuhusiana na tuzo, umeona, na kuna baadhi ya wasanii ambao wanafanya hivi, lakini mimi siwezi kufanya kitu kama hiki, mimi ni mkweli sana, umeona, na akasema kwamba pata picha kama ni kitu fulani ambacho ni fair, lakini pia vipi kama mashabiki watagundua kitu kama hicho nakifanya, umeona, utakuwa wa disappoint like noma noma. So hii ni moja kati ya fact ambayo ameweza kuizungumza, japokuwa sina uhakika 100%, lakini kutokana na malalamiko yamekuwa mengi sana kwa waandaaji wa tuzo za ndani, lakini pia za nje kumekuwa na malalamiko. Nafikiri kila nchi kuna haya maswala pia. So kama ni hivyo, pia huu unaweza kuwa ni mwanya wa wasanii wengine kutoa siri nyingine ambazo ziko chini ya carpet ambazo huenda tukazifahamu sana kuhusiana na hili. Hili ni sekeseke kubwa ama vuguvugu kubwa kuelekea kwa ugawaji wa tuzo kubwa kabisa Afrika ambazo hufanyika kila mwaka, umeona, za Afrima, ambazo hizi ni tuzo fulani hivi ambazo huandaliwa na gazeti hili hapa hivi ambalo nasema ni African Music Magazine Awards. Umeona, so 2020 inaenda ku happen. Na kwa Tanzania tu taarifa ni kwamba tumekuwa blessed of course, tuna wasanii wengi sana kama Diamond Platnumz, Alikiba, Harmonize, Rayvanny, Mbosso, lakini pia wa kike tukiwakilishwa na Zuchu, Maua Sama, ambao pia wote wapo katika zile pale categories za kuweza kuwania pia, bila kumsahau the African Princess aka Nandy. So all the best kwa wote ambao wamekuwa blessed kuwa katika nominees katika tuzo hizi hapa za Afrima kutoka Tanzania. Tuwapigie kura bana wa kwetu. Sijaona hata mmoja ambaye hajaomba kura. So wa kwetu mimi nafikiri wako vizuri na tunategemea ushindi pia kuweza kufika. Chochote ambacho unacho kuhusiana na issue ama trending story kuhusiana na Otile Brown CKS, kama utaacha hapo chini comment yako kupitia YouTube channel yetu hapo chini, tunatumia Mwendokasi TV, ama kutufuata kwenye social networks zetu, ni Instagram, Facebook and Twitter at Mwendokasi TV. Mimi naitwa Kide the Best, KIDE the Best. Kama neno moja ukidropisha pale like yako, comment itakuwa poa pia, lakini usisahau kuni follow me, I'll follow you back. Hii ni Mwendokasi updates as well as Rumor Patrol. We out.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.